Familia 1500 zimepangiwa kunufaika na mradi wa majaribio wa taa za kutumia nishati ya jua maarufu Mwangaza Mashinani katika kaunti za Garissa na Kilifi.
Mradi huo unaodhaminiwa na shirika la UNICEF na serikali ya Sweden unanuia kusaidia jamii maskini vijijini na hasa familia zenye watoto wanaoenda shuleni katika kuwarahisishia kudurusu wakiwa nyumbani. Mradi huu aidha unaendana na mpango wa serikali wa mikakati ya kutoa huduma ya umeme kote nchini.
Zawadi Kenga Kahindi ana umri wa miaka 31 na ana watoto wanne. Wote ni wanafunzi katika shule ya msingi hapa Bamba, kaunti ya Kilifi. Mradi huu na taa aliyopata Zawadi imekuwa zawadi kubwa kwake, akiwa miongoni mwa mamia waliokusudiwa.
Huu moto tunanisaidia watoto wangu, wanaweza kusoma na usiku kama tafute ule moto wa kwenye kuni.
It doesn't look like a big thing, but for the peasant of this area, this is a big development and a big step.
Mpango huu unaodhaminiwa na UNICEF na serikali ya Sweden unanuia kuwezesha jamii maskini na pia familia zenye wanafunzi wanaotaabika usiku kudurusu.
Well, it's been a long selection process, and the important thing for us as Sweden was to make sure that we were actually reaching the poorest. But there are also criteria when it comes to the number of children, for instance, in the household. We're also looking at elderly people.
We really are aiming to have children do homework at night and get better at school, to graduate, to encourage them to attend school.
Mama Kadzo mwenye umri wa miaka 89 ni mmoja walionufaika. Mjukuu wake anasema nyanya yao atanufaika mno usiku, mbali na wajukuu wake 9 wanaoishi naye.
Nilikuwa tu ikifika saa 12, saa 1 wamelala tayari, lakini saa hii wanakula, wakimaliza kula wanasoma, alafu taa linawaka wanacheza hapa nje.
Garissa ni kaunti ya pili inayofanya majaribio ya mpango huu wa Mwangaza Mashinani. Mpango huu unatarajiwa kuanzishwa katika kaunti zote baada ya tathmini ya ufanisi wake kufanywa katika kaunti za Kilifi na Garissa.